Morogoro mjini petu kweli yapendeza, iko chini ya milima na mabonde ya mito, Moro ya pekee. Morogoro mjini petu kweli yapendeza, iko chini ya milima na mabonde ya mito, Moro ya pekee. Uya Joni Morogoro jione.
Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kodi kwa Maendeleo. Kipindi hiki kinaandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kamera ya TRA imeendelea kuzunguka mkoa kwa mkoa na leo ipo mkoani Morogoro. Kikubwa kilichotuleta hapa ni kuangazia matumizi ya kodi mbalimbali zinazolipwa na Watanzania. Na kualika tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Kodi kwa Maendeleo.
Jamani Morogoro, Morogoro, oh, yeah.
Dr. Kebwe Stephen Kebwe ni mkuu wa mkoa wa Morogoro. Anaelezea miradi mbalimbali inayotekelezwa katika mkoa wa Morogoro.
Mapato kutoka kwenye halmashauri zetu kihistoria haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza msimu uliopita, yaani mwaka 2017-18, tumevunja rekodi. Tumepata jumla ya shilingi bilioni 75 ambayo haijawahi kutokea, ambayo kati ya hizo halmashauri zinaendelea kulipa zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 zimeshalipwa kwenye asilimia 10 ambayo atakwenda kuwasaidia akina mama pamoja na vikundi vya vijana na wenye ulemavu asilimia 2. Kwa hiyo tunashukuru sana, mapato yameongezeka sana, hasa matumizi ya vifaa hivi vya kielektroniki, yani EFD imesaidia sana. Yako maeneo makubwa sana wilaya Malinyi, yako maeneo makubwa sana wilaya ya Ulanga na baadhi ya maeneo mengine katika wilaya ya Kilombero. Maeneo haya yakipata mawasiliano vizuri na sehemu za wilaya ya Morogoro vijijini na sehemu zingine za wilaya ya Mvomero pamoja na Kilosa. Maeneo haya tuna hakika yakishakaa vizuri katika mtandao, mapato yataongezeka sana. Na kama mnakumbuka katika zoezi tuliloanza tangu mwaka juzi kuwabana wananchi na hasa wafanyabiashara wengine ambao walikuwa wanakwepa kutotumia vifaa vya kielektroniki, yani EFD, hasa wauzaji wa mafuta. Mtakumbuka tulianza zoezi hilo kwa nguvu kubwa, na tunashukuru baada ya hapo na maeneo mengine akazidi kuona mfano wa mkoa wa Morogoro, na wengi wakawa na bana wanaambia wafuateni mfano mkoa wa Morogoro, imetusaidia sana. Nitumie nafasi hii kuwahimiza wananchi kama ambavyo inahimizwa na viongozi wetu wa kitaifa wakiongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ukinunua dai risiti, na wewe kama umechukua pesa lazima utoe risiti. Kwa hiyo vitu hivi vyote vinakwenda sambamba, na tunashukuru miradi mikubwa hii ambayo tunayo katika mkoa wa Morogoro, ikiwemo ujenzi wa reli ya treni ya mwendo kasi, ujenzi kwa kweli wa Stigla, mradi huu wa Rufiji wa kufua umeme ambao sasa ujenzi wake unaendelea vizuri, miundombinu ya kuelekea huko umepandisha kwa kweli ari, umeongeza hamasa kwa wananchi, unapita kwenye yale maeneo na miradi mingine wamepata. Kwa mfano kijiji cha Dakawa kule Morogoro vijijini wamepewa umeme katika kuhakikisha kwamba mradi huu na umeme unakwenda kule Stigla. Wamefarijika sana kwa sababu ghafla wanapelekewa mradi na wanaambiwa lipeni shilingi 27,000 ambayo ni sawa na jogoo 1.5 anapata umeme. Wananchi kwa kweli wamefurahi, wamefaidi na wanachangamkia. Na si hiyo tu, miradi hii mikubwa ambayo imekuja imeongeza sana uwepo wa fedha. Kwa mfano barabara ambayo inajengwa kutoka kule Ubena Zomozi inapita maeneo ya Tununguo, Mvuha, Kisaki, Matambwe mpaka kule Stigla kwenye bonde la mto Rufiji. Ni barabara ambayo katika miaka mingi ilikuwa iko chini ya halmashauri, lakini sasa imekabidhiwa TANROADS. Kwa hiyo hivi inavyosimamiwa na Wizara ya Ujenzi sasa kama barabara kuu kwenda Stigla. Ghafla usafiri pale sasa umekuwa ni rahisi, na magari mengi sasa yanatoka Dar es Salaam yanapita Ubena Zomozi, Ngerengere kwenda Mvuha hadi Kisaki kila siku. Kukamilika kwa daraja la mto Kilombero ni faraja kubwa sana katika mkoa wa Morogoro, na tunashukuru serikali ya 500 imewafuta machozi wana Morogoro wengi ambao bahati mbaya miaka mingi huko nyuma Kivuko cha pale mto Kilombero kilikuwa kinazama, na hata kwa mara ya mwisho kilivyozama kilisababisha maafa makubwa sana. Kwa hiyo kivuko kile sasa kukoma baada ya daraja hili la Kilombero ambalo kwa heshima kabisa imepewa jina la Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo linaitwa daraja la Magufuli. Daraja hili ni zuri sana, ni kubwa la aina yake, zaidi ya mita 300 inakaribia mita 400 pamoja na daraja lake dogo. Kwa hiyo usafiri pale uko vizuri na ni mwaka mzima. Yote ni faraja ya jinsi ambavyo Watanzania wamechangia na kupata kodi ambayo imewezesha daraja hili kukamilika. Miradi mikubwa ambayo tumeipata katika mkoa huu na ni kutokana na mapato na kushirikiana na wadau wengine wa nje ikiwemo Jumuiya ya Ulaya. Ujenzi wa barabara ambao umekwisha anza na unaenda kwa kasi sana. Daraja lile ambalo liko mto Ruaha Mkuu pale Kidatu litajengwa daraja jipya zuri, lakini pia barabara hiyo sasa itajengwa kwa kiwango cha lami kutoka hapo Kidatu mpaka Ifakara, kilomita 69.9. Ni faraja sababu barabara ile inapitisha mizigo mingi sana kiuchumi. Kwa hiyo wananchi sasa wa Kilombero, Ulanga, Malinyi, halmashauri ya Ifakara watasafirisha mizigo yao sasa vizuri na kwa wingi. Kwa hiyo uwepo wa barabara ya lami, mizigo mingi sana sasa itasafirishwa kwenda sehemu mbalimbali nchini na hata nje ya nchi. Wako wengine wanachukua mchele katika ukanda huo kupeleka Uganda, kupeleka Rwanda, kupeleka Burundi, DRC na nchi zingine za maziwa makuu. Ni faraja kiasi gani barabara hii ambayo kutokana na walipa kodi mbalimbali wamewezesha uwepo wa barabara hii na barabara zingine na ujenzi wa madaraja. Natoa rai Watanzania wana Morogoro, tulipe kodi kwa hiari. Matokeo yake mazuri tumeyaona katika miradi mikubwa ambayo iko nchini. Hakuna mkoa ambao sasa yani unafaidika kama mkoa wa Morogoro. Miradi mikubwa hii, ujenzi wa bwawa la Kidunda ambako utasaidia ufuaji wa umeme kiasi, lakini pia upatikanaji wa maji ya kutosha uhakika kule Pwani na kwenda Dar es Salaam, lakini pia katika umwagiliaji wa shamba la miwa, shamba namba 217 ambalo kutakuwa na kiwanda kikubwa cha sukari cha aina yake. Kwa hiyo faida yake tumekwisha iona. Barabara ya lami ambazo sasa zinajengwa kwenye mkoa huu, madaraja, barabara ambazo hatukutarajia hata siku moja itajengwa tena kwa kipindi kifupi. Wana Morogoro, tulipe kodi kwa hiari. Yule ambaye tutambaini halipi kodi, halipi tozo, halipi ushuru kama sheria zinavyoelekeza, wana Morogoro tumbaini na tuone huyu ni mchawi wetu anayeturoga maendeleo ya mkoa wa Morogoro. Kwa naomba swala hili tulifanye kwa hiari, watu wetu wapate elimu vizuri, viongozi ngazi zote, katika ngazi ya mkoa, kwenye halmashauri zetu, kwenye tarafa zetu, kwenye kata zetu na kwenye vijiji. Wananchi waelimishwe kujua umuhimu wa kulipa kodi ni nini. Sasa wamejionea kwa macho, hakuna aliyetarajia hata siku moja kwamba tutapata. Sisi ndio tutaanza kufaidi kwanza kuliko maeneo mengine Tanzania katika reli ya treni hii ya mwendo kasi. Kwa reli hii ya treni ya mwendo kasi tena kwa fedha yetu ya ndani ni kutokana na kulipa kodi. Kwa si Morogoro tutakuwa tunasafisha mizigo yetu, unatua Dar es Salaam siku hiyo hiyo, unatua mpaka Mwanza, utakwenda Dodoma, utarudi Morogoro hapa. Lakini pia kama unapenda umekwenda na mzigo wako Dar es Salaam, utatembelea na ndugu zako, marafiki zako na hata maeneo mengine ya burudani, alafu utarudi Morogoro. Hata wale ambao watapenda wataishi Morogoro, wanafanya kazi Dar es Salaam, na wengine wataishi Dar es Salaam, wanafanya kazi Morogoro, kwa sababu mwendo wa saa 1:30 ni maajabu ya aina yake.
Eneo la Msamvu ni maarufu sana kwa kuwa kila anayeingia au kutoka mkoani Morogoro ni lazima apitie katika stendi ya mabasi iliyopo eneo hili. Hiki ni mojawapo ya kielelezo cha matumizi ya kodi za Watanzania.
Mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, bado tupo katika manispaa ya Morogoro na hapa ni katika kituo kikubwa cha mabasi yanayoingia na kutoka katika mkoa huu wa Morogoro maarufu kama kituo cha mabasi cha Msamvu. Mbele yangu nipo na mwakilishi wa meneja wa kituo hiki ambaye naye atatuelezea nini ambacho kimefanyika hapa baada ya ujenzi wa kituo hiki, kabla na baada ya ujenzi wa kituo hiki.
Ni kama mnavyokumbuka, Stendi hii hapo mwanzoni ilikuwa ni stendi ambayo ni vumbi, kwa maana ya kwamba abiria alikuwa hawezi, abiria pamoja na magari walikuwa wanapata tabu, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni vumbi wakati wa jua na wakati wa mvua inakuwa ni matope. Kwa hiyo tunaishukuru serikali sasa kwa kuweza kutujengea kituo chetu hivi kama mnavyokiona, kituo ambacho kimetokana na halmashauri kuweza kukusanya kodi mbalimbali ambazo zimetuwezesha kufikia katika ujenzi mkubwa kama huu. Huko nyuma mapato yetu kwa mwezi yalikuwa labda milioni 14, 15 mpaka 30. Lakini baada ya ujenzi huu sasa hivi kwa mwezi tunazungumzia milioni 95 mpaka 100 na kitu, kutokana na jinsi mabasi yanavyokuwa au abiria wanavyokuwa hapa katika stendi yetu hii. Kwa sababu kuna wakati wa likizo basi mapato yetu huwa yanakwenda juu, na katikati ya hali ya kawaida mapato yetu yanakuwa ya kawaida. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali na pia tunaomba sana wananchi waweze kulipa kodi ili serikali iendelee kututengenezea vitu kama hivi.
Je, watumiaji wa stendi hii wanazungumziaje matumizi haya ya ulipaji kodi?
Wasiotaka kulipa kodi, sawa bwana, wanaturudisha nyuma sisi wananchi wa Tanzania. Mara ya kwanza jua lilikuwa la kwetu, mvua ilikuwa ya kwetu, tulikuwa tunateseka sana, lakini sasa hivi tunakaa kwenye kivuli, mvua ikinyesha hatunyeshewi. Kwa hiyo sisi wenyewe Watanzania kama Watanzania tujitahidi kuhamasika kulipa kodi. Kodi ndio inaleta maendeleo kwa kila sehemu. Sisi tunamuunga mkono rais wetu, sawa bwana, kwa kile anachokifanya, na hapa ni kazi tu. Mwananchi lazima ulipe kodi.
Kwa jina naitwa Kasim Abdalla Marekela, ni mwenyekiti wa kikundi cha waendesha pikipiki Morogoro Msamvu stendi Bomsate. Nadhani ndani ya Msamvu tumegawanyika maeneo makundi kama matatu ya madereva pikipiki, na kila kundi linaitika kwenye eneo lake kwenye masuala ya ushuru, kwa sababu ushuru ndio unafikisha mazingira kama haya na stendi kuwa nzuri katika ndani ya manispaa ya Morogoro. Kwa sababu kama mnakumbuka nyuma, kabla haijajengwa stendi hii hapa na kuwa katika mazingira kama haya, tulikuwa tunaishi mazingira fulani ambayo yapo tofauti, ambayo kila mtu alikuwa anafanya shughuli zake katika mazingira sio rasmi. Lakini baada ya kuingia katika mazingira haya tukaitwa na uongozi wa stendi, tukapewa mamlaka kwamba sisi sasa kwenye wiki tuwe tunakusanya ushuru. Ikishafika wiki sisi tunakabidhisha kwenye uongozi wa Msamvu kwa sababu ya maendeleo ndani ya manispaa ya Morogoro mjini na maeneo mengine. Jambo lolote linahitaji kiongozi ambaye ana msimamo, na ukitizama sasa hivi tuna kiongozi ambaye ana uwezo mkubwa wa kusimamia nchi na kukusanya kodi na kuzielekeza kwenye eneo ambao na sisi tupate maendeleo. Nashukuru sana kwa kipindi hiki tumepata rais mzuri, na sisi tunajitahidi, madereva pikipiki tunajitahidi ndani ya manispaa, ikiwezekana nchi yote Tanzania tukusanye kodi kwa wingi ili tupate maendeleo.
Jina langu mimi naitwa Teresia Paulo Chuma au Mama Wile hapa Msamvu wananiita. Mimi naona ni vizuri kulipa kodi kwa sababu tunapata faida nyingi sana, tunaboreshewa barabara, tunaboreshewa mazingira, lakini pia tunamshukuru hata Mheshimiwa Rais ameweza kuturuhusu sisi wafanyabiashara ndogo ndogo kuweza kuingia ndani ya kituo cha Msamvu, na sisi pia tunachangia ushuru kwa kile kipato ambacho tunakipata. Ninachowasihi sana Watanzania ni kwamba tulipe kodi ili tuweze kupata maendeleo mazuri zaidi ya haya, kwa sababu kodi zetu zina faida sana katika nchi yetu. Mashule watoto wanasoma bure, hata mahospitalini tunaona huduma sasa hivi zinaanza kuboreshwa, tofauti na zamani kwamba ukienda hospitali watu hawakujali, lakini sasa hivi hata sisi watu wa hali ya chini wanatuboreshea vizuri.
Kwa kweli maendeleo tunashukuru kwa TRA au tuseme serikali kwa kutoa ambao ushuru tunatoa, tunanunua vitu vyetu bidhaa, na kweli sasa hivi tunaona maendeleo, tunaona na sisi mavuno yetu, tunaona barabara kidogo nzuri, tumeletewa kila kitu, stendi yetu safi, maboresho, choo, vitu vyote tunasema tunashukuru. Kwa hiyo hata kama na kodi tunalipa, kwa kweli na tunaviona. Zamani tulikuwa tunalipa kodi, lakini maendeleo tulikuwa hatuyaona. Lakini tunashukuru serikali kwa kweli iko macho.
Mimi nina watoto watano, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Magufuli kwa kweli kwa kutuambia elimu bure. Sasa hizi ulifikiri mimi ningekuwa mgeni wa nani? Lakini kwa kweli namshukuru, na pamoja hata kama tunanunua madaftari, lakini tunamshukuru Mungu. Hivi mimi ninavyofanya biashara kama hivi na ushuru nalipia. Siwezi nikapakilia mzigo wangu wa nyanya bila ushuru sijalipa. Lazima niwe na risiti. Anaonikatia risiti anakuambia bwana pakia mzigo, risiti zako hizi. Bila siwezi nikampa mtu hela hajanipa risiti. Kwa kweli nawaambia kina mama wenzangu Waendelee kulipa kodi kama mimi ninavyolipa kodi. Kulipa kodi kunatatua changamoto nyingi sana.
Sadoth Kaijage ni mchumi wa manispaa ya Morogoro. Hapa anaeleza zaidi miradi mbalimbali inayotekelezwa kwa kutumia mapato yanayotokana na kodi zinazolipwa na wananchi.
Katika manispaa ya Morogoro kuna miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kutokana na fedha ambazo zinapatikana kutokana na kodi za wananchi. Nitaanza kuchambua miradi mbalimbali kutokana na sekta ambazo tunazitekeleza katika eneo letu. Kwa upande wa biashara, kwa upande wa sekta ya biashara tuna kitu tunakiita masoko. Masoko kwa kiwango kikubwa ndio yanayobeba wananchi walio wengi wa kanda ya kati. Huko ndio utakuta hata machinga, utakuta wafanyabiashara wakati wa vioski, wa mitumba, ambao kimsingi wale ndio wanaopaswa kukuzwa ili waweze kufikia kiwango cha angalau kiwango cha kati cha pato. Katika manispaa yetu tunayo masoko 10. Lakini kwa sasa hivi soko ambalo linabeba mantiki nzima ya mandhari nzima ya mji wa Morogoro inaitwa ni soko kuu la kisasa ambalo tunatarajia kuanza kulitekeleza na litaisha ndani ya mwaka mmoja. Soko hilo limepokea pesa au limetengewa pesa na serikali kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa mwaka huu. Lakini mradi mzima mpaka ukamilike utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 17. Tayari tuna mkandarasi ambaye yuko site anaendelea na kazi. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kumsimamia kwa karibu ili kuhakikisha kwamba hilo soko linakamilika kwa wakati. Napenda kuwasisitiza wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kwamba hilo soko litakapokuwa limekamilika, kwanza linajengwa kwa fedha zao zinazotokana na kodi ambazo wanazilipa wao. Kwa hiyo ni sio wala sio mkopo kutoka nje, ni pesa ambazo zinatokana na ushuru ambao wanaulipa, pamoja na leseni na shughuli nyingine mbalimbali ambazo zinapaswa kulipwa. Kwa hiyo wananchi wajue kwamba ni la kwao, itakapokamilika walitumie na hawatakuwa wana mzigo wa kusema wanalipa deni kama ingekuwa ni sharti la kimkopo.
Mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, tupo katika eneo ambalo ujenzi wa soko kuu la hapa manispaa ya Morogoro unaendelea, na kama utajionea mkandarasi tayari yupo site na ujenzi unaendelea. Kwa mujibu wa mchumi wa manispaa ya Morogoro, soko hili litakapokamilika lina uwezo wa kuchukua wafanyabiashara zaidi ya 900 ambao wataweza kufanya biashara zao vizuri kabisa.
Kwa utendaji wa serikali nashukuru, mimi upande wangu naona iko sawa, kwa sababu tunaona pesa zetu zinafanya kazi. Nchi yetu ilikuwa haina vitu vingi tu ambavyo tunaona watu walikuwa na virusharusha, sasa hivi kidogo tunaona vinatendeka. Leo hii soko letu linajengwa mfano hapa. Mama zetu wataweza kupata sehemu ya kufanyia kazi, watatoka barabarani watakuja kufanya kazi hapa. Mbali ya yote, hata barabara zetu sasa hivi tunapita kidogo zina unafuu. Kifupi tu kwamba naona mafanikio yapo. Hata ndege pia ni hatua. Kodi ndio inafanya vitu vyote hivi. Pasipo kulipa kodi huwezi kufanya hivi vyote. Barabara ni gharama nyingi, kujenga ujenzi wote ni pesa nyingi. Kwa hiyo kulipa kodi ni muhimu. Mimi nawasisitiza watu wafanye kazi, wajitume na wasikwepe kulipa kodi. Na pia vile vile hata kwenye manunuzi pia wasikwepe kuchukua risiti, kwa sababu risiti ndio inaonyesha kwamba kweli wewe umelipa au hujalipa. Na nyie TRA mnaweza kuona mambo kule kila tunavyoenda, mpango kule, mzigo mnaona unaongezeka sasa hivi. Ndio maana mheshimiwa ana jeuri ya kusema kwamba jamani, hapa kazi, basi tufanye kazi.
Nahamasisha wanawake wenzangu kwa kama hivi kusoma, watoto wetu wanasoma bure, soko kama hivi tunajengewa. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa kama kuna kodi ndogo ndogo, tusifanye ubishi wa kutoa, tutoe. Ila nini, serikali yetu isimame kutusaidia shida zetu.
Mtazamaji, mkoa wa Morogoro unajulikana kama mji kasoro bahari, na hili linajidhihirisha kwa kukamilisha kwa ujenzi wa barabara za katikati ya mji.
Kwa jina naitwa Ndugu Twa Zongo, ni mkazi wa kata ya Kichangani, manispaa ya Morogoro mjini. Kwa kweli hapo awali tulikuwa tunapata adha ya barabara, lakini tunashukuru serikali yetu ambayo iko madarakani hivi sasa inaongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli. Sasa hivi tuna raha wakazi wa kata ya Kichangani, manispaa ya Morogoro. Barabara yetu sasa hivi ina rami na taa zinawaka na maendeleo yanazidi kuongezeka ndani ya kata yetu ya Kichangani.
Kwa kweli tunaiomba serikali iende kutuboreshea hizi barabara. Hata kodi zetu ambazo tunazipata sasa, tuko radhi kulipa kodi kwa hiari, kwa sababu maendeleo wananchi tunayaona wenyewe. Kwa hivyo tunaiomba sana serikali na narudia kuiomba serikali tuboreshewe huduma zetu za mabarabara, huduma za vituo vya afya, mashule, kama hivi elimu sasa hivi ni bure. Kwa kweli tunaisifu serikali yetu ambayo iko madarakani, inafanya kazi ambayo kwa kila Mtanzania asiokuwa na macho sasa anaona. Kwa kweli serikali sasa inawajali wanyonge wa chini.
Tunashukuru sana kwa ujenzi wa barabara yetu kutoka Nane Nane mpaka mjini. Usafiri sasa hivi unapatikana kiurahisi muda wowote. Ilikuwa zamani tunapata adha sana ya usafiri. Ukitaka kwenda mjini unakaa masaa, lakini sasa hivi muda wote bajaji zinapita, haisi zinapita kiurahisi, hakuna tena vumbi. Yaani mavumbi hata ndani pia yaingii kama zamani. Kulikuwa naanza sana, ukipiga deki dakika 2 tu vumbi. Tumepata maendeleo sana, lakini yote inatokana na kodi tunazolipa wananchi. Kwa hiyo watu walipe kodi kwa juhudi zote, yaani tunapata maendeleo. Tunashukuru sana kiongozi wetu Rais John Pombe Magufuli kwa kutufanyia maendeleo.
Shule ya sekondari ya wasichana ya Kilakala ni moja ya shule kongwe hapa nchini. Kwa kupitia kodi za Watanzania, shule hii imepata fedha kwa ajili ya ukarabati wa mabweni, bwalo la kulia chakula, madarasa, maabara pamoja na jengo la utawala. Huyu hapa ni kaimu mkuu wa shule, anaeleza ukarabati huu ulivyoongeza tija na muonekano wa shule hii.
Ukarabati huu tumeupokea vizuri sana kwa sababu kipindi kabla ya ukarabati hali haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali na tunaishukuru sana kwa sababu ukiangalia sehemu ya miundombinu ya maji taka kwa mfano, kila siku ilikuwa ni kuzibua na tulitumia gharama nyingi sana katika zoezi hilo la kuzibua miundombinu ya maji taka. Lakini kwa sasa hivi miundombinu yote iko vizuri kabisa. Unaweza mkakaa hata miezi 5, 6 ndio mnakuja kufanya zoezi hilo. Lakini ukiangalia maeneo ya mabwenini, wanafunzi walikuwa nalala tu kwa sababu wamekuwa allocated hapa shuleni. Lakini sasa hivi hata mwanafunzi akiambiwa unaenda Kilakala Sekondari, akifika bwenini, yani kwa kweli anafurahi. Ukiangalia jengo la utawala kwa kweli hadhi yake ilikuwa imeshuka kabisa. Lakini sasa hivi mtu hata ukiwa staff room unajisikia huko comfortable. Ofisi zetu ya mkuu wa shule, makamu, kulikuwa hata mtu akija hivi hizi ni ofisi au, lakini sasa hivi mtu akiingia anaona kweli huko kwenye ofisi. Kwa hiyo kwa ujumla mazingira ni mazuri. Mmeona kule bwalo la chakula, wanafunzi walikuwa hawataki kukaa mle ndani, mnafukuzana nao kila wakati, wanataka wale chakula nje, lakini sasa hivi wanakaa comfortable kabisa, tena wanagombania kukaa mle ndani sasa, kwa sababu kuna hali ni nzuri, mazingira ni mazuri, feni nini, kila kitu.
Kwa kweli kusema kwa habari ya ukarabati wa majengo ya shule nimetusaidia sana na tunashukuru sana serikali kwa sababu kwa ukarabati huu ambao umefanyika katika maeneo makubwa sana ya mabwenini tumepata urahisi mkubwa katika miundombinu hasa ya vyooni na mabafuni. Kwa sasa mtu unaweza ukajisikia ahueni na wafadhali kutumia mabafu na vyoo, ambako mara ya kwanza ilikuwa shida kwetu sisi na ilikuwa inatupatia wakati mgumu sana kutumia hivyo vyoo na mabafu. Pia maeneo mengine ya mabwenini, kwa habari ya vitanda, kwa habari ya madirisha, milango, kila kitu kimerekebishwa na inatuvutia hata sisi wenyewe. Hata ukikosa kusoma darasani unaweza kusoma domni na unasoma bwenini na unasoma kwa amani na unasoma kwa furaha zote. Ni dhahiri kwamba maendeleo yote haya yasingeweza kufanyika kama isingekuwa kwa kodi ya Tanzania. Kwa hiyo nipende tu kuwahamasisha Watanzania wenzangu kwamba ulipaji wa kodi ni jambo la muhimu sana na la lazima katika maisha yetu. Kwa unavyokuwa unavyoenda dukani, hebu jaribu kudai receipt kama Mtanzania ili uhakikishe kwamba kweli umelipa kodi. Na mimi kama mimi najitolea kwa balozi wa ulipaji wa kodi Tanzania. Dai receipt unapokwenda kununua chochote, kufanya manunuzi yoyote, dai receipt, na ewe muuzaji, toa risiti ili kuleta maendeleo ya Tanzania, kuleta maendeleo ya shule kama hizi, kuleta maendeleo ya wasichana kama sisi ambao tunasoma kwa ajili ya kulikomboa taifa letu na umaskini.
Mimi hapa nimefurahi sana kwa uboreshaji wa mazingira ya shuleni kwetu, kwani mwanzo tulivyokuja mazingira yalikuwa vizuri, lakini sasa hivi mazingira yameboreshwa na tunaweza kusoma kwa amani. Kwa mfano kama mabweni yameboreshwa kwa vyoo havifai, lakini serikali imetusaidia ya mabweni yameboreshwa vizuri. Kwenye bwalo lilikuwa liko vizuri kwa kweli. Kuangalia kama fire extinguishers zilizokuwepo zilikuwa za zamani, lakini sasa hivi zimeletwa mpya. Pia kwa hamna feni, kwa yaani wanafunzi tulikuwa Tunakusanyana sana kwenye bwalo, kwa hiyo joto lilikuwa sana, alafu wengine unakuta wanakula nje. Lakini sasa hivi mabenchi yameongezeka, tuna feni, yani tunakula kwa raha.
Serikali kupitia kodi za wananchi pia inaboresha huduma za afya mkoani Morogoro kwa kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Mvomero na kuongeza majengo katika hospitali ya wilaya ya Kilosa.
Kwa kweli kuwepo kwa jengo hili kwetu sisi wana Kilosa ni kama tumepata dhahabu, kwa sababu jengo hili litatusaidia sana katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga. Linatumika kwa hizo sehemu zote mbili, kwa maana ya kujaribu kuhakikisha kwamba akina mama wanafanyiwa operesheni humu ndani kwa wale ambao watakuwa wamepata uchungu pingamizi na wanaendelea tena kuweza kupata huduma humu ndani, na wale wengine pia wanaotoka nyumbani, kwa maana wanakuja kuja kujifungua, watajifungua na kuweza kubaki humu ndani kwenye jengo hili moja, tofauti na ilivyokuwa wakati hapo awali kwamba wagonjwa walikuwa wakifika wanaondoka tena kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya operation kwa wale wenye uchungu pingamizi. Kulipa kodi ni haki na ni wajibu wa kila Mtanzania, na mimi pia ni mmoja ya Watanzania ambao wanaona kitu ambacho kimekwisha kufanyika, ikiwa ni pamoja na jengo letu ambalo tumelipata. Kwa hiyo kuwaelezea watu kwa maana ya kwamba jamani, kodi ina umuhimu ni baada ya kuona nini ambayo imefanya kwa kodi ambayo kwa hela ambayo imekwisha kutolewa kama kodi.
Nafurahia jinsi ya ulipaji wa kodi na matumizi ya kodi tunazolipa. Kwa mfano, tunapata barabara, tunapata huduma za hospitalini na huduma na zingine na kadhalika. Tuendelee kulipa kodi tena kwa moyo, ila vitu vingine, faida ya kodi vinakuja taratibu. Tusiwe tuna haraka, tusiwe tuna hasira, tulipe kodi. Ni nchi yetu na mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe.
Tukizungumza kwa jambo hili la kodi ambalo tumeona kama taifa, sisi wananchi tunalipa kodi. Maana yake kwa ufahamu wangu nimeona hili jambo lina tija. Tija ipo wapi? Hakuna kitu ambacho pia nimekifurahia kama Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kututangazia elimu bure. Na elimu ambayo ipo si kwamba bure, maana yake ni kwamba kodi zetu ndizo ambazo zimeleta jambo hili kuita elimu imekuwa bure mpaka form 4. Sasa cha kusema kwamba kikubwa ni kuongeza juhudi katika ulipaji wa kodi kwa sisi wananchi wa Tanzania, kwa sababu tunapozungumzia mwisho form 4 naongea kwa hili ambalo limenifurahisha kupitia kodi zetu kwamba ni vema utoaji wa kodi ungekuwa mkubwa zaidi.
Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoani Morogoro imeweka mikakati mbalimbali kuhakikisha kuwa kila anayestahili kulipa kodi analipa kwa mujibu wa sheria.
Ya mkakati ambao TRA tumejiwekea wa kuhakikisha kwamba kila anayefanya shughuli za uchumi lazima tumwandikishe na aweze kupata namba ya utambulisho ya mlipa kodi. Sasa hii tunaifanyaje? Kwanza tunatoa elimu kwa mtu yoyote anayestahili kujiandikisha afike kwenye ofisi zetu aweze kujiandikisha. Lakini vile vile huwa tuna mazoezi, tunapita kwenye mitaa, tunaangalia watu ambao wamejiandikisha na ambao hawajajiandikisha ili waweze kufika katika ofisi zetu za mamlaka waweze kujiandikisha. Kwa maana mtu yoyote anayefanya shughuli za kiuchumi bila kuwa na utambulisho wa mlipa kodi kisheria ni kosa. Sasa sisi hatutaki kwenda kwenye kosa, ndio maana tunatoa elimu ili mtu ajitokeze kwa hiari yake aweze kuja kujiandikisha. Wafanyabiashara, nawaomba kila unapotoa huduma, unapotoa bidhaa kwenda kwa mteja, toa risiti. Tusiende kwenye kukamatana kwa kutotoa risiti. Ni wajibu wako kama mfanyabiashara, chochote unachokitoa uweze kiambatane na utoaji wa stakabadhi ya mashine ya kielektroniki.
Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi cha Kodi kwa Maendeleo. Katika kipindi cha leo, kamera ya TRA ilikuwa mkoani Morogoro ambapo tumeangazia matumizi ya kodi kwa kuangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo fedha za utekelezaji wake zinatokana na kodi za wananchi. Ungana nami wiki ijayo, siku na muda kama wa leo. Mamlaka ya Mapato Tanzania inasisitiza, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti. Pamoja tunajenga taifa letu.